Kwa kuanza, nianze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika mzimu wa Bunge Live wa mwandama Nape ashindwa kuhutubia kwenye tamasha la muziki Mwanza kutokana na zomea zomea. Profesa Tibaijuka kitanzini tena, akamatwa akipakia kete za heroin da. Hii ni habari inapatikana Profesa Tibaijuka kitanzini tena ni habari ambayo inajitegemea, lakini kuna habari inapatikana ukurasa wa 3 imeandika akamatwa akipakia kete za heroin da. Ukurasa huo wa 3 kuna habari ambayo inasema kafu yaibebesha serikali mzigo wa simfeki. Maalim Seif aitwa polisi. Jeshi la polisi Zanzibar litamhoji katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad Ijumaa wiki hii kuhusu masuala mbalimbali ambayo hata hivyo hayakuwekwa wazi. Kamishna wa polisi Zanzibar Hamdani Makame alisema jana na nukuu, natambua kuwa wasaidizi wangu watazungumza naye Ijumaa, wao ndio wanajua watamhoji nini. Alipoulizwa kuhusu mahojiano hayo, naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar Salum Msangi naye hakuweka wazi, badala yake alisema kuwa kuna masuala mengi ambayo ofisi yake inahitaji kuyafahamu kutoka kwa Maalim Seif. Hii ni mara ya kwanza kwa Maalim Seif kuhojiwa na polisi tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu ambao kwa Zanzibar ulirejewa Machi 20 baada ya ule Oktoba 25 mwaka jana kufutwa. Maalim Seif ambaye kabla ya uchaguzi huo alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar alipinga kurudiwa kwa uchaguzi huo, msimamo ambao pia ulichukuliwa na chama chake. Masauni ajibu upya swali lililomponza Kitwanga. Watu 11 hofiwa kufa maji ziwa Nyasa. Lakini kuna habari ya michezo, Van Gaal timuliwa rasmi Old Trafford. Tutaiangalia habari hii tutakapofika katika kurasa za michezo. Kurasa wa pili, Tibaijuka kitanzini tena. Ni mbunge wa Muleba Kusini Profesa Anna Tibaijuka na mkuu wa wilaya ya Siha Dr. Charles Mlingwa wamelipuliwa bungeni wakidaiwa kutumia madaraka yao vibaya. Tuhuma hizo zilitolewa jana na wabunge wa upinzani Conchesta Lwamlaza viti maalum kupitia chama cha Chadema, lakini pia na Dr. Godwin Mollel kupitia Chadema walipokuwa wakichangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Maalim Seif Sharif aitwa kuhojiwa polisi. Hii ni habari ambayo tushaangalia, lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema akamatwa akipakia kete za heroin na cocaine. Ni mfanyabiashara maarufu wa Magomeni Makanya amekamatwa akiwa nyumbani kwake kwa tuhuma za kukutwa na kilo 1 ya dawa za kulevya zenye mchanganyiko wa aina ya heroin na cocaine. Mfanyabiashara huyo Omari Kaunga mwenye umri wa miaka 49 alikamatwa Mei 17 akidaiwa kufunga dawa hizo kwenye nylon akiwa tayari ameshatengeneza pipi 66 kwa ajili ya kusafirishwa. Kamanda wa kikosi cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Mihayo Msikela alisema alipewa taarifa na raia mwema kuwa mtuhumiwa huyo kuwa anafanya biashara ya dawa hizo. Amua mkewe naye ajinyonga. Hii ni habari ambayo imetokea huko Songea. Watu wanne wamefariki dunia mkoani Ruvuma katika matukio matatu tofauti, ikiwemo la mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 28 kumuua mkewe na baadaye kujinyonga. Mwanaume huyo Erasmus Komba alimuua mkewe Evina Komba kwa kumnyonga kwa kamba ya katani na baadaye kujinyonga baada ya kutokea kwa ugomvi unaohusishwa na wivu wa mapenzi. Kafu yaitwisha serikali mzigo simfeki. Jumuiya ya vijana CUF imeitaka serikali kubeba mzigo kushindwa kuwajibika ipasavyo kwa kuruhusu uingizaji wa simu feki nchini. Kauli ya jumuiya hiyo imekuja wakati imebaki mwezi mmoja kwa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuzima simu feki zote. Akizungumza na wanahabari, katibu mtendaji wa JUVICUF Mahmud Mahinda Hali alisema serikali ishindwa kutimiza wajibu wake wa kuhakikisha simu hizo haziingizwi nchini, hivyo inapaswa kuwajibika. Ukurasa wa 4, serikali yajibu upya swali lililomponza Kitwanga, mzimu wa Bunge Live. Lakini pia kuna nukuu mbalimbali hapa za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tuangalie habari hii ya mzimu wa Bunge Live ambapo wenyewe imeandika mzimu wa kuzuia shughuli za bunge kuonyeshwa moja kwa moja na vituo vya televisheni ambao ulipachikwa jina la Bunge Live umeendelea kumwandama waziri wa habari Nape Nnauye baada ya juzi kupokewa kwa kelele kiasi cha kushindwa kuhutubia wapenzi wa muziki jijini Mwanza. Nape alitangaza uamuzi wa kusitisha kurusha moja kwa moja baadhi ya shughuli za bunge, akisema shirika la utangazaji la taifa TBC linashindwa kumudu gharama, lakini wabunge hasa kutoka vyama vya upinzani wamepinga hatua hiyo, wakisema inawanyima wananchi haki yao ya kikatiba ya kupata habari kuhusu chombo chao cha kutunga sheria. Serikali yajibu upya swali la mponza Kitwanga. Kitendo cha Charles Kitwanga aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani kujibu swali akiwa amelewa Kimesababisha jibu lake kuwa batili, na jana serikali ilitoa upya bungeni majibu kutokana na maagizo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kitwanga ambaye anatuhumiwa kuhusika kwenye sakata la utekelezaji mbovu wa mkataba wa ufungaji mashine za kielektroniki za kuchukulia alama za vidole kwenye vituo vya polisi alivuliwa waziri Ijumaa iliyopita baada ya kutinga bungeni akiwa amelewa na kujibu maswali kwa namna ambayo ilielezwa na muulizaji kuwa ya pozi. Majaliwa amewakilisha Magufuli Zanzibar, Zambia, kumradhi, Majaliwa amewakilisha Magufuli Zambia. Watu 11 wahofiwa kufa maji Ziwa Nyasa. Ni watu 11 wanaohofiwa kufa maji usiku wa kuamkia jana katika Ziwa Nyasa wakati wakisafiri kwa boti kutoka bandari ya Mbamba Bay mkoani Ruvuma kwenda Malawi kwa shughuli za kibiashara. Habari picha inaonyesha wananchi wakimshambulia mkazi wa Morogoro wakimtuhumu kuiba simu ya kiganjani na nywele bandia katika mtaa wa Makongoro. Na kama unavyoweza kuiona kwenye gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa kwa upande wako wa kushoto. Tuangalie Habari Leo lenyewe limeandika wabunge walia na upimaji ardhi, wataka mpango maalum wa ardhi yote nchini pimwa, wakosoa kazi hiyo nyeti kuachiwa sekta binafsi. Majaliwa ziarani, waziri mkuu amekwenda Zambia kuhudhuria mkutano wa benki ya AFDB. Ajali za magari, mkoa wa Dar umetajwa kuwa kinara wa ajali za barabarani. Yanga Kafu, wapinzani wa Yanga katika hatua ya makundi ya Kafu watarajiwa kujulikana leo. Habari hii ni ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Mbunge walipua wabunge wastaafu. Mbunge wa Korogwe vijijini Steven Ngonyani kupitia Chama cha Mapinduzi maarufu kwa jina la Maji Marefu amewalipua wabunge waliokosa ubunge katika kipindi hiki na vilivyopita kwa kuhodhi nyumba za shirika la nyumba la taifa NHC mjini hapa na kupangisha watu wengine kinyume cha utaratibu wa shirika hilo. Alisema hali hiyo imefanya wabunge wapya ambao ni 70% ya wabunge wote kwa sasa kukaa nyumba za kulala wageni wakati zipo nyumba hizo kwa wabunge. Swali la Kitwanga larudiwa tena bungeni ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Wabunge walio na upimaji ardhi, swali la Kitwanga larudiwa tena. Serikali ilitoa majibu mapya yenye ufafanuzi wa kina kwa swali lilojibiwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga, ambalo pamoja na masuala mengine limeeleza mkakati wa serikali kujenga nyumba zaidi ya 9,000 kwa ajili ya askari magereza na polisi. JPM ateua mshauri wake wa uchumi naibu mwanasheria. Rais Magufuli amemteua Gerson Mdemu kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali na Profesa Longinus Rutasitara kuwa mshauri wa rais uchumi. Taarifa ilitolewa jana na kurugenzi ya Rais Ikulu Dar es Salaam ikimnukuu katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi ilieleza kuwa uteuzi huo unaanza mara moja. Majaliwa amwakilisha rais mkutanoni Zambia. Shein ateua RC wawili wakuu wa wilaya 7. Wawekezaji waadilifu kuwekewa mazingira mazuri. 25 wanaswa kwa kunywa pombe saa za kazi Nzega. Wanachama 29 CCM wavuliwa wanachama. Ni wanachama 29 Chama cha Mapinduzi wamevuliwa wanachama na wengine 6 kushushwa vyeo mkoani Shinyanga kutokana na kile kilichoelezwa ni kukisaliti wakati wa uchaguzi mkuu. Taasisi ya Kiislamu yatoa wito kwa Watanzania. Watanzania wametakiwa kushirikiana na jeshi la polisi kuwasaka na kuwabaini waliohusika na mauaji ya watu watatu waliokatwa mapanga kwenye msikiti wa Rahman uliopo eneo la Ibanda Mkolani jijini Mwanza. Karani hospitali ya Imtu jela miaka 27, mashehe watakiwa kuandika vitabu. Meneja wa TBL Mwanza toa somo. Waliopewa uraia kambi ya Katumba kufanya uchaguzi. Serikali yasema inazingatia taratibu kuruhusu rubani mmoja kurusha ndege. Na habari picha inaonyesha wanafunzi wa shule ya msingi Mbuni Dar es Salaam wakichukua chakula cha jana kusherehekea siku ya mapinduzi ya chakula duniani inayokwenda sambamba na mkutano wa Baraza la Afya Duniani. Ni kama unavyoona katika kurasa za mbele kabisa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la The Citizen lenyewe linaandika kwa lugha ya Kiingereza, kuna habari inayosema oili chafu itaikosti kampuni za mafuta kwa gharama ya shilingi bilioni 28. Lakini kuna habari nyingine inasema Kafu imepinga maamuzi ya serikali kuzima simu feki hapo Juni. Gazeti la Majira lenyewe limeandika Kitwanga atetewa jimboni, waonya wapiga kura wataka aombwe radhi, swali lililomng'oa lajibiwa.
Magufuli Shein wafanya uteuzi, lakini kuna habari nyingine inasema wafanyabiashara wadai uhaba wa sukari hujuma kwa JPM. CUF yapinga uzimaji simu feki Juni 16. Jumuiya ya vijana ya chama cha wananchi CUF Juvikafu umetaka serikali kuangalia upya uamuzi wake wa kufungia simu feki za kiganjani ifikapo Juni 16 mwaka huu, kwa kuwa uamuzi huo utaongeza umaskini kwa Watanzania. CCM yaanza kutimua wasaliti uchaguzi 2015. Kikwete atoa ushuhuda mafanikio BRN Geneva. Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete amesema uzoefu wake kuhusu changamoto za utekelezaji programu na miradi ya serikali ndiyo chimbuko la kuanzishwa kwa mpango wa matokeo makubwa sasa ama BRN, ikiwemo mafanikio na changamoto zake. Mauaji yazidi kushika kasi jijini Mwanza, makandarasi na wataalamu ujenzi 1000 kukutana da. Magufuli Shein wafanya uteuzi, mhifadhi mwandamizi TANAPA atiwa mbaroni. Serikali yakamata kilo 140 za dawa za kulevya da yaongoza kwa ajali barabarani nchini. Serikali imesema jiji la Dar es Salaam linaongoza kwa kuwa na ajali nyingi za barabarani kwa miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2013 hadi 2015 zilizosababisha vifo vya watu na majeruhi. Taarifa hiyo ilitolewa bungeni jijini Dodoma na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Yusuf Masauni wakati akijibu swala la mbunge wa Biharamulo Magharibi Oscar Rwegasira kuhusu kuongezeka kwa vifo vitokanavyo na ajali barabarani kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Masauni kwenye taarifa hiyo jijini Dar es Salaam, ambapo imeongeza kuwa na ajali 18,506 kati ya ajali 46,539 zilizotokea nchi nzima kwa kipindi cha mwaka 2013 2015. Takwimu nchi nzima na nukuu, takwimu nchi nzima zinaonyesha kuwa mwaka 2013 zilitokea ajali 23,842 zilizosababisha vifo 4,002 na majeruhi 20,689. Serikali yakamata kilo 140 za dawa za kulevya. Mhifadhi mwandamizi TANAPA atiwa mbaroni ni habari ambayo tushaangalia, lakini ukurasa wa 4, Kitwanga atetewa jimboni waonye. Siku chache baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kutengua uteuzi wa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga ndani ya nchi Charles Kitwanga kutokana na kuingia bungeni akiwa amelewa, madiwani na wananchi wa jimbo lake la Misungwi mkoani Mwanza wameligeukia bunge wakilitaka limuombe radhi kwa madai kwamba limemdhalilisha mbele ya wapiga kura wake, familia na Watanzania kwa ujumla kupitia video iliyozunguka kwenye mitandao ya kijamii akionekana akijibu swali bungeni akiwa amelewa. CCM yaanza kutimua wasaliti uchaguzi 2015. CUF yapinga uzimaji simu feki Juni 2016. Wafanyabiashara wadai uhaba wa sukari hujuma kwa JPM. CCM Iringa yahimiza vijana kuchapa kazi. Mfanyabiashara dawa za kulevya mbaroni da. Karani hahukumiwa jela miaka 27. Kampuni zatakiwa kuunga mkono vita dhidi ya ukimwi. Huawei Tanzania kuzindua Y6 PRO. Wawekezaji watakiwa kujali jamii Tanzania. Hizi ni habari za biashara na uchumi. Na habari picha inamuonyesha mbunge wa Iramba Mwigulu Nchemba ambaye pia ni waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi akiteta jambo na mmoja wa wapiga kura wake alipotembelea jimbo hilo mwishoni mwa wiki hii na kutoa misaada mbalimbali ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi zake wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka jana. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika mzimu wa Kitwanga sasa walitesa bunge, spika atakiwa ataje ya bunge mateja, waziri mkuu wa bano athibitisha ulevi, Dr. Shein ateue wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wa polisi waua mwandamanaji Kenya, Mayanja aga wachezaji Simba. Hii ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Lowassa kunyang'anywa shamba. Serikali imetangaza kumnyang'anya shamba la Makuyuni wilaya ya Monduli waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa na kuligawa kwa wananchi. Akitoa uamuzi huo wa serikali bungeni mjini jana wakati akijibu hoja za wabunge kuhusu wizara yake ukiwamo umiliki wa Umiliki ovyo wa ardhi wa baadhi ya vigogo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema serikali italichukua shamba hilo na kuligawa kwa wananchi. Maeneo matano yanayoongoza kwa mihadarati yatajwa. Kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya kimetaja maeneo matano yanayoongoza kwa biashara na matumizi ya dawa hizo Dar es Salaam. Mkuu wa kitengo hicho, naibu kamishna wa polisi Mihayo Msekela, alibainisha hayo jana katika mkutano wa waandishi wa habari. Avunga kufa kuepuka kifo msikitini. Wasomi kukosa maadili kwa zao fisadi na rushwa. Imebainika kuwa athari za wasomi wasio na maadili katika jamii ndio imekuwa sababu ya kuwapo kwa mafisadi na wala rushwa nchini. Haya yalibainishwa na afisa elimu ya msingi wa manispaa ya Morogoro Abdul Buketi alipokuwa akizungumza na wanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere MNMA Kigamboni, Dar es Salaam jana. Alisema iwapo wasomi watasimamia misingi ya maadili, ni dhahiri ufisadi na rushwa vinavyolalamikiwa kwa sasa havitakuwapo katika taasisi za serikali. Serikali imekurupuka kuzima simu bandia. Dr. Magufuli ateua naibu AG. Dr. Shein ateua wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Avunga kufa kuepuka kifo msikitini. Siku sita baada ya watu 10 kuvamia msikiti wa Rahmani uliopo eneo la Ibanda Lelini Mkolani jijini hapa na kuua waumini watatu na kujeruhi mmoja. Mtoto alijeruhiwa kwenye tukio hilo na wengine watatu wamesimulia walivyonusurika. Ismail Abedi mwenye umri wa miaka 13 ambaye pia ni mwanafunzi wa madrasa ya Jabal Hira Ilemela alijeruhiwa kwa panga sikio la kushoto na wavamizi hao wamesema haamini kama yuko hai. Katika uvamizi huo uliotokea Mei 18, Abedi alikatwa panga baada ya kukutwa amelala ubavu ubavu kinyume na amri ya wavamizi hao. Wavamizi hao walivamia usiku na kuamuru waumini waliokuwa wakiswali msikitini hapo walale kifudifudi. Kundi la watu hao waliovalia kininja na kuficha nyuso zao liliingia msikitini humo saa 2:30 usiku na kuzima taa baada ya kuwakuta waumini hao wakiwa kwenye rakaa ya pili kabla ya kuamuru walale kifudifudi. Na hapa kuna nukuu ya mtoto akiwa amesimulia ambapo anasema alisema baada ya kujeruhiwa aliendelea kulala chini huku damu ikimvuja. Alieleza kuwa aliposikia amri ya kuwataka watoto watoke nje alikimbia kabla kuishiwa nguvu na kakake alimbeba hadi nyumbani kwao na baadaye katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana ya Butimba na kutibiwa majeraha hayo. Hata hivyo alishinda kupata matibabu ya msingi kutoka hospitali hiyo kutokuwa na TC skani ili kubaini kiasi cha alichokuwa amejeruhiwa. Na kaka wa marehemu naye anazungumzia alinusurika kuuawa baada ya kuangukiwa na kiwiliwili cha mmoja waliouawa. Kutokana na unene wa marehemu huyo aliniangukia na kunilalia, nikajifanya nami nimekufa, hivyo waje hakubaini kuwa niko hai. Hii ni nukuu ya mmoja walionusurika katika mauaji yaliyotokea huko Mwanza. Lowassa kunyang'anya shamba Makuyuni, tushaiangalia habari hii. Lakini ukurasa wa 4, mzimu wa Kitwanga sasa walitesa bunge. Maeneo matano yanaongozwa kwa mihadarati yatajwa. Waziri asema vifo vya ajali vyapungua. Mwenyekiti wa mtaa Mwanza auawa kwa risasi. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika majuto ya Kitwanga ya Watwanga wengi. Wabunge wenzake waunda timu ya kumpa ushauri na saa mwenyewe rejea da kukabidhi ofisi. Mwenyekiti wa mtaa auawa akisuluhisha mgogoro wa ndoa. Wabunge waeleza hisia tofauti kupimwa ulevi. 14 mbaroni kwa mauaji msikitini. Watu 11 wahofiwa kufa maji ziwa Nyasa. Ukurasa wa pili, wabunge watofautiana swala la kupimwa ulevi, ambapo kila mtu ametoa mtazamo wake. Tukianza na James Mbatia, yeye ambaye ni mbunge wa Vunja kupitia NCCR Mageuzi. James Mbatia amesema mpango huo hautakuwa na tija kwa taifa kutokana na changamoto ya upatikanaji wa viongozi bora iliyopo. Lazaro Nyalandu anasema mbunge huyu ni mbunge wa Singida Kaskazini. Lazaro Nyalandu alisema mpango huo ni muhimu huku akiunga mkono uamuzi wa Rais Magufuli kumtumbua Kitwanga. Susan Limo, mbunge wa viti maalum Chadema, anasema anaunga mkono kufungwa kwa vifaa maalum vya kutambua wabunge na mawaziri walevi kutokana na baadhi yao kuwa na tabia za ajabu.